Halo kaka. Kaka, tuko hapa kwenye kikao, si unajua leo ndo tunaenda kuchukua vyombo vya kitchen party. Kwa ajili ya Malaika. Sasa yani tumefika hapa mama Malaika hajafika. Nikasema baba umemtuma wifi mahali. Nakwambia kaka, wifi yako, wifi yangu huyu naye. Aisee, wifi amekuwa mzito sana bwana. Sasa kuwaweka watu hapa maana yake nini kaka jamani? Afu wewe ndio unamharibu wifi. Hapana bwana, amekuwa mzito sana, kila kitu tumfanyie. Hiyo shughuli yenyewe tangia alivyokuja siku hiyo nikamwambia Pangasherehe wataifanya, basi ndio kajibu ateka, hata aniambii kinachoendelea. Sasa leo tumekubaliana tukanunue vyombo vya kitchen party. Mpaka sasa hivi hajafika. Hivi unavyoniona mimi ndio nimefika, niko na hawa dada rafiki zake Malaika na rafiki zangu wale wawili. Hadi sasa hivi hajafika bwana. Hapana, wifi naye amezidi bwana. Ah, kaka hapana bwana. Unamuendekeza sana mke wako, na hata juzi yani umempeleka mara Dubai, mara sio Marekani, mara sio unampeleka wapi. Mwanamke ajishughulishi, kazi kukaa tu ndani, kila kitu umletee. Ndio maana amekuwa mzigo. Ah, wifi amezidi hapana, wifi amezidi. Nitafutie mwenyewe mimi bwana, sio ameniblock. Ah, mimi sijui bwana kaka. Hizo hela zenyewe nitumie mimi, unamtumia yeye vipi? Nitumie mimi ndo shangazi mtu. Kwani yule mtoto si wa kwetu sisi, yeye kafanya kuzaa tu. Ah. Nimemwambia hela zenyewe za vyombo anitumie kwenye Tigo Pesa yangu, msijali. Tutafanya aje? Tutafanya, asipokuja tutafanya. Tuendelee. Mimi nimewaitia hapa shughuli ya Malaika, si mnajua anaolewa. Malaika akapata mshefa. Mwanaume mwenyewe mwanaume kweli, sio mwanaume suruali.
Haswa.
Na Malaika mnamjua alivyo yule.
Matashtiti.
Mtu mwenye mambo mengi, classic. Sasa na sisi hatutaki aibu, tumtuze, tumpe vyombo, mtoto wetu, rafiki yenu Neema. Kwa hiyo ndio nilichowaitia. Tunapataje vyombo sasa?
Ah, mimi niko na shauri. Twende Kariakoo pale Msimbazi. Vyombo vimewekwa chini kibao.
Wewe Kariakoo kamnunulie vyombo Malaika, unamjua?
Vinamfaa vile.
Rafiki yako si unamjua?
Vipo pale bei rahisi, tutamjazia kabati.
Mjazie kabati vyombo vya kumwaga. Malaika hawezi kukubali.
Ana nini mpaka avichukue hivyo vyombo?
Wewe acha gubu bwana wewe.
Zawadi ni zawadi.
Kuolewa bahati wewe.
Neema, unajua anachukulia mambo rahisi.
Watu wanasali mpaka leo wanafunga mpaka 40, anaita bwana njoo, mume njoo, mume njoo. Mume haji.
Bahati ni bahati tu, vile ni vyombo.
Ndio nakwambia lazima tumtuze. Lazima tumtuze vyombo standard. Mimi ya Kariakoo vyombo vya kumwaga hata siafu.
Vinamfaa vile.
Kwa sasa tunafanyaje?
Mimi ninavyoona aliyesema Kariakoo hapana. Twende Mwenge.
Mwenge.
Aya. Uko wapi mjini? Dada yule ana vyombo vizuri Mwenge, kuna mdada pale Mwenge ana frame. Anamwaga vyombo vizuri kwa mapana ya mwanao.
Ishi hapo hapo. Ishi hapo hapo. Mimi ukishaniambia kumwaga Malaika wangu hapana.
Sasa vya kumwaga vipi? Kwani vyombo si matangazo?
Mimi naunga mkono hapo kwamba twende Mwenge.
Mwenge.
Mwenge ndiyo, Mwenge kuna vyombo vya kutosha.
Lakini Mwenge mimi hainiingii. Basi twendeni, mimi sina tatizo. Lakini Mwenge, vipi bibi?
Anye. Mwenge, Mwenge, Mwenge mkatafute nini? Huyu Mwenge, huyu Mwenge, huyu Kariakoo. Mambo yote Vunjabei.
Vunjabei ndio nani huyo?
Bonge la jitu kama gari lake. Kinua kitu hichi unapata 10 bure.
Unapewa vyombo 10.
Bure.
Unaongea nini wewe? Hebu ongea vizuri.
Naongelea vyombo. Yaani umevunja bei. Kinua kama ndo carton ya vikombe. Unapewa friji, unapewa jiko, unapewa TV, unapewa redio.
Acha utani bwana wewe.
Vyote furushi.
Taja namba yake.
07 67 49
Taratibu mama.
11 38.
Ngoja nimpigie. Halo. Naitwa Simba. Simba Jike. Nimepewa namba yako na binti moja anaitwa Tekla. Yes, unauza vyombo ameniambia. Kwa mfano leo uko wapi? Polisi Kilwa. Okay. Unaondoka hapo saa ngapi? Tunakuja sasa hivi. Unasema? Yaani kinua kimoja unanipa vitu 10. Vitu vyombo, vitu nini? Aisee hapana, unanichanganya. Ngoja tuje, tunakuja.
Tunakuja.
Tunakuja sasa hivi.
Jamani,
Wifi jamani, wifi ndio nini kutuweka hivi?
wifi yangu. Niambie Simba wangu, nimekumisi.
Wifi yangu jamani, wifi.
Jamani, mbona mmeinuka?
Cheupe umemwona wifi yangu jamani.
Mbona mmeinuka?
Jamani huyu ndio wifi yangu, msomjua mama Malaika.
Waarabu wa Pemba wanajua kwa vilemba kweli.
Jamani mimi natangulia na wifi yangu.
Vunja bei mwenyewe ndio huyu, mambo
Kama haya. Kama leo ndo kama hivi.
Huyu ndio Vunjabei.
Huyu ndo Vunjabei. Kila jitu kama vitu vyake unavyoviona.
Ndio ulioniambia anaitwa Shike ndio huyu.
Ndo huyo.
Jamani, kwanza baba
Ndo huyo.
nimepata taarifa zako.
Umepata taarifa zangu?
Wewe ndio unayesumbua mjini hapa wa vyombo.
Mimi ndio mimi.
Kabisa.
Vunjabei, mimi naitwa Simba jina langu.
Unaitwa Simba.
Naitwa Simba Jike mleta mawindo.
Sawa sawa.
Yaani nimeletwa hawa watoto wadogo na mambo hawa.
Hatari.
Wameniambia nisihangaike natafuta vyombo vya kitchen party na mtoto wangu, mtoto wa kakaangu ambaye ana shughuli yake kitchen party, nataka vyombo.
Sawa sawa. Basi amepata hapa.
Akaniambia usihangaike, nilikuwa nataka kwenda sijui wapi Kariakoo, amemwaga vyombo pale chini sijui wapi. Akaniambia wewe usihangaike Simba, twende nikupeleke kwa Vunjabei.
Sawa sawa.
Aise, Vunjabei asante.
Karibu sana. Karibu.
Mama Malaika njoo wifi yangu. Wifi.
Kwa hiyo unatoa bure
Ukinunua kimoja nakupa 10 bure.
Mama Malaika.
kimoja kwa 10.
Kwa 10 bure.
Kimoja kwa 10 mama Malaika.
Hey.
Inakuwa hivi, naomba niwaeleweshe muelewe. Unanunua sufuria hizi. Naomba nikuelezee hii sufuria. Hii sufuria inapika kama pressure cooker.
Ehe. Mhm.
Umenielewa? Lakini katika seti moja unanunua seti moja inakuwa moja, ya pili,
Mhm. Ehe.
ya tatu. Hii ndio inaitwa seti moja.
Wewe. Hey, yaani naona mwanangu jinsi
Umenielewa? Eh?
Bwana
vyombo, yaani nina furaha.
Umeona? Unaona hii?
Ehe.
Kwa hiyo hii unalipa 380,000.
Mhm.
Zinakuwa moja, mbili, tatu,
2 3 seti.
Tatu.
ambazo hizi sufuria zinapika kama pressure cooker, zinawaisha kuivisha.
Eh. Mm.
Lakini ukishalipa 380,000, hii unaiona?
Mm. Mm.
Hii chukua bure. Na hii chukua bure.
Ehe.
Umenielewa? Na hii hapa chukua bure. Hii ni rice cooker.
Mpaka eskuka.
Chukua na yenyewe zawadi.
Jamani, Vunjabei anatosha.
Panga sherehe na Vunjabei.
Oyo.
Mimi naitwa kwa jina Vunjabei. Panga sherehe na Vunjabei. Vunjabei ni kampuni yangu inashughulika na uuzaji wa vyombo vya ndani. Kama unavyoona nina vyombo vya kisasa kabisa. Ila tu ukinunua kitu kimoja unapata vitu 10 bure. Vyombo vyangu ni original, vina guarantee. Nilikuwa tu nawapa taarifa kwamba watu ambao wanaofanya masherehe, unapofanya sherehe kumbuka kwamba unitafute Vunjabei. Vunjabei ndio hii ambayo ina vyombo vya kisasa. Unanunua kimoja unapewa 10 bure. Hata kama unaoa, hata kama unaolewa, njoo ununue vyombo hapa, nitakuuzia kimoja utapata 10 bure. Namba yangu ya simu 0767 49 11 38. Vunjabei.
10 bure.
Karibuni sana, nawapenda na Mungu awabariki.
10 bure.
Panga sherehe na Vunjabei.